KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, Charles Msambia Elengelela. Bwana, nimemleta kwenu waziri wa michezo ya hapa kambini Nyarugusu. Ni baada ya kuchukua mikoba kutoka kwa mtangulizi wake Mahelo ambaye aliwahi kuwa dezoni wa zone ya tano, akaenda Mamtoni huko. Kijita kabaki nacho kiongozi hapa. Kwa hiyo tutakuwa na mengi sana ambayo tutakayozungumza naye hasa baada ya kukuruka kara kwenye mitandao ya kijamii, sakata la ligi ya watoto wadogo championship, barua jinsi zinavyozidi kumiminika. Hivi leo tunatarajia tena tupate barua nyingine. Mtandaoni watu wamesemaje? Mtu hataki kukosa bando katika kambi yetu hii ili aweze kufuatilia jinsi gani sakata la michezo linavyoendelea, hatma ya Regideso na timu ya Alliance imefikia wapi. Maana hao wakiandika barua, bodi inaandika, watoto wadogo wanaandika, timu zinaandika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumemleta kwenu waziri wa michezo atueleze kinaga ubaga kuhusiana na swala ya sakata lote hili. Yeye kama vile waziri wa michezo, nini tamko lake baada ya yote haya? Nataka kwanza azungumze kwanza tamko kutokana na barua zote ambazo anazokwenda kuziona, lakini kabla yote ataanza kwanza kwa kujitambulisha, alafu tunaingia kwenye mambo mengine. Karibu kiongozi.
Asante.
Habari ya saizi?
Tunamshukuru Mungu tumefika.
Umeingia kwenye ofisi ya KASACO Media
kabisa kabisa.
Hii ni mara yako ngapi?
Ni kwa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Yeah.
Unajisikiaje naye?
Ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwa muda mrefu, lakini wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Yes.
Okay, wanamichezo walitaka kukutambua.
Kwa majina naitwa Serge Songolo, ni zone leader msaidizi wa zone namba 2 ambayo iko pembezoni mwa kituo cha polisi. Lakini pia kama alivyosema mtangulizi wa kipindi, ni dizone mwenye dhamana ya michezo, kwa lugha sahihi waziri wa michezo ambaye nimepewa dhamana na uongozi wa kambi kwa kuniamini sijui, kwa kutokuniamini kama mtihani sijui, lakini ndo hivyo. Yes. Ni zungumze alafu nirudi kwenye swali lako.
Okay.
Unasema tamko langu ni lipi kutokana na haya yote? Shida ya purukushani zote sio tamko. Shida ya purukushani zote ni nani anaweza kufanya nini na wakati gani kitu gani kifanyike, na hicho kitu nani ana dhamana ya kukifanya. Maana yangu ni nini? Walio na dhamana ya kuandika barua aidha ya adhabu, iwe barua aidha yoyote ile, ni shirikisho. Kwa lalamiko lolote liwe la timu au la mchezaji, walio na dhamana ni kamati ya nidhamu. Wengi huwa wanaita kamati ya masaa 72, lakini tuseme tu kamati ya nidhamu. Na sasa changamoto imekuja hapa. Kamati ya nidhamu inapoandika barua, mtu, watu, timu inatamani kucomplain zaidi ya barua ambayo ilitolewa. Ni moja kati ya ligi ambazo zina barua nyingi kama ulivyosema, lakini pia ni moja ya ligi ambazo zina malalamiko mengi. Kuna kitu sijaelewa. Jana nimepokea barua pia kutoka kwa baraza la bodi ya wadhamini, tutumie lugha yao, bodi ya wadhamini.
Bodi ya wadhamini, ndio jinsi walivyoandika.
Yes, bodi ya wadhamini. Wao wanapinga kauli ya kamati ya nidhamu kulingana na barua yao waliyoitoa ya mechi iliyochezwa na kati ya Alliance na Regideso. Sababu zao ambazo kwangu nimeziona za msingi, lakini pia ni shida kwa shirikisho kama sababu zile zina mashiko. Ya kwanza wanasema kwenye kusikiliza kesi yoyote lazima wao kama bodi ya wadhamini washiriki kikao.
Ni kitu ambacho hakikuwagi, hakijawahi kuwa kwenye michezo. Mdhamini kazi yako ni kuweka kibunda, unaacha shirikisho lifanye mambo yake. Lakini ya pili, wanasema kwa uteuzi wa refari yeyote atakayecheza dabi lazima wao washirikishwe.
Wahusike.
Sasa kamati ya marefari ina kazi gani? Mnahusika kwa sababu mna interest gani katika hilo? Mnalenga timu gani? Mnashawishi refa yupi achezeshe mechi yenu mnayoipenda? Sasa ni vitu ambavyo jana nilivyosoma barua nikasema kama hii mikataba ndo ipo na shirikisho, yes, ina maana shirikisho wana madhaifu, wana madhaifu.
Ndio lugha ambayo waliitumia.
Niseme hivi, kuna changamoto ambayo tunaipitia na hatutaikwepa, hatutaikataa. Ya yote yanayopitika ni uongozi wa shirikisho unatengeneza kanuni za ligi, lakini wahusika wa ligi, wadau wakubwa wa ligi kwa maana ya vilabu hawashirikishwi. Ndiyo haya yote ndo mzunguko wao, wanakuja kupewa kopi ya kanuni tayari zimetengenezwa, hawakuafikiana mwanzoni wakati wa kuapprove zile kanuni.
Zimeshatengenezwa.
Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimekigundua. Lakini cha pili, kuna uswahili mwingi kwenye uendeshaji wa ligi. Kuna kitu kingine ambacho niache na kisema kuhusiana na sajili. Sajili za hapa kwetu ni kama hazina siku, hazina kikomo, hazina mipaka. Ni kama mtu anaweza akaamua kusajili, anasajili mchezaji siku ile anayojisikia yeye kusajili. Na shirikisho ni kama linakubaliana na kitu kama hiki. Kwa mfano uliokuwepo ni mchezaji aliyecheza mechi ya Buffalo na Regideso, yule goalkeeper ambaye kwa sababu hiyo adhabu ikatoka kwa timu.
Golikipa wao ya Buffalo.
Shida kwa nini itokee vile? Kwa sababu inawezekana kuna mwanya wa kila mtu kwenye shirikisho anasajilisha, ana approve usajili, lakini pia wanasajili siku timu inapopenda. Kuna umuhimu wa kufikiri tofauti. Sasa basi, swali lako la msingi ni tamko langu likoje? Bodi ya michezo kambini.
Au hata kabla hujatoa hilo tamko, kabla hilo tamko utaitoa baadaye, kipindi tunafika ukingoni kule.
Asante. Aya.
Sawa. Unasema kwamba purukushani ni nyingi sana, na sababu ya hivi vyote ni watu wanakwenda kufanya vikao. Kuna baadhi ya vitu vingine vinafanywa nje nyuma pazia ambavyo haviji kutambulishwa mbele ya watu, ya wateja, vilabu, wenye vitu wa matimu, vitu kama hivyo.
Yes. Of course. Yes.
Asante sana. Nafikiri kipindi bodi, kabla sijaingia kwenye barua ile ya watoto wadogo, bodi waliandika barua ya kusema kwamba zile dakika 35 za mchezo wa Alliance zirudiwe. Ya, na wewe ni mmoja wapo kwenye bodi. Lakini cha ajabu, timu ya Regideso walikata rufaa. Je, kipindi mlipokuwa mnafanya huo uchanganuzi ili muweze kuweka mambo yote sawa, hiyo timu ya Regideso hawakuhusika kwenye hicho kikao?
Bodi ni watu 7. Kamati ya bodi ina watu 7. Nikiwa mmoja wao kama katibu wa bodi. Changamoto la Regideso na Alliance ni lalamiko ambalo lililalamikiwa. Mlalamikaji alikuwa Alliance. Alliance alienda kulalamika akasikilizwa, lakini Regideso na Alliance walisikilizwa na mwenyekiti wa bodi ambaye ndo pia kwetu kwenye bodi yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya rufaa. Akawasikiliza, wakashauriana, wakakubaliana. Makubaliano yalikuwa, mapendekezo yakawa mechi ichezwe Jumapili, lakini kulingana na kalenda ya shirikisho, shirikisho ikaona hapana, mechi ichezwe tarehe 10 na ina maana Ijumaa ya leo.
Ingepigwa leo.
Yes, sasa Ishu ya Regideso wamekataa na kukata rufaa, binafsi nasikia mitandaoni, sijaipata official. Yes.
Tayari tunayo.
Nayo.
Yeah. Tunayo barua na ndio maana tumekuuliza hivyo. Kwa hiyo ile yani baada ya kusikilizana wakasema wakashauriwa.
Ni yes. No.
Inaonyesha mle ndani walielewana.
Yes.
Lakini cha ajabu walipokwenda tena kukaja ushauri mwingine wa kukata rufaa.
Yeah. Yeah.
Okay.
Ndiyo sababu nimeanza na neno nani afanye nini na wakati gani nini kifanyike. Hicho tu ndio shida iliyopo. Tumekubalia shida ya vilabu vya hapa kwetu ni kila mtu ana uwezo wa kuamua. Mwenyekiti ana maamuzi, mna mpaka mwenyekiti wa mashabiki anaweza akaamua na kushinikiza kitu kifanyike, kitu ambacho sio hivyo. Yes.
Okay, sawa. Kwa jinsi ulivyosema, nini kifanyike wakati upi, vitu kama hivyo. Ili haya yote tusio tunazozana zozana. Weka mwenyekiti kwa jicho lako la mbali sana, kwa sababu tayari una muda kwenye kiti hicho.
Yes.
Nini ambacho umekwenda kujifunza na nini ambacho unaweza kukifanya ili haya yote yasiwe yanajirudia, kwa sababu KASACO siku zijazo tu watakuwa na ligi nyingine pia. Kabla hatujaingia kwenye hiyo ligi, nini ambacho kikitakiwa kikutaniwe kinasafishwa hapo njiani ili asijirudie?
Asante. Ni kweli kwenye mikataba, kwa mkataba wa mdhamini wa ligi na shirikisho ni ngumu vilabu kushirikishwa. Lakini kuna faida ya wenye viti wa vilabu wapewe mkataba unasema nini. Lakini pia lazima mikataba iangaliwe. Shirikisho litafute wataalamu ambao yawezekana wanaweza kuwa wanasimamia mikataba ya hizi ligi. Litafute wataalamu ambao wanaweza kuwa wanasimamia mikataba ambayo kesho kesho kutwa inaweza ikawa tija kwa wakimbizi. Unajua eneo letu tunaliona kama dogo, tunaliona kama takataka, lakini mtu ukielewa kipaji chako, ukikithamini, kinakuvusha, utatoboa tu. Kuna umuhimu wa shirikisho kujipanga. Katika hili hawawezi kukwepa, lazima wakubali kwamba changamoto zote zinazoendelea wao ni wahusika namba moja, wao ndo waasisi wa hizi kelele namba moja wao, kwa sababu kuna umuhimu wa kushare na wenye viti wa vilabu. Wenye viti wa vilabu ndio wadau wao wakubwa. Unapofanya kazi na bila kushirikiana na mdau wako mkubwa, kesho utakosa hisa. Nini kifanyike? Turudi kwenye kanuni tu. Turudi kwenye kanuni. Watengeneze uongozi ambao uko imara. Watengeneze uongozi ambao uko wazi. Watengeneze uongozi ambao utaweka mambo yawe kisasa zaidi. Tusirudi nyuma, twende na wakati. Na simu zetu, wakati tulionao unakupa kila kitu kwenye simu. Kuna umuhimu wa shirikisho lijitathmini kabla ya kufanya kitu, wajitathmini shirikisho kwa ujumla, wajitathmini wao. Zipo lalamiko nyingi, zipo tuhuma nyingi, yapo maneno mengi ambayo wadau, mashabiki wa mpira wa miguu hapa kwetu wanaendelea kulalamika. Lakini shida ambacho nataka nikazie ni kwamba shirikisho lirudi liwe wazi katika kuendesha shughuli zake. Lisiwe na upande, lakini pia wafadhili, tutumie lugha no, wadhamini wanaokuja kudhamini mpira wetu. Ni kweli tushukuru wadhamini wamepandisha thamani ya ligi yetu, lakini kuna umuhimu wa wao wanapoweka kibunda waiache shirikisho ijisimamie. Wenye viti wa vilabu wasikurupuke. Namaanisha nini? Leo unaweza kuwa na changamoto, unaipeleka baraza la nidhamu likakusikiliza ukurizika, unapeleka kamati kuu. Changamoto unahama sasa, kuliko kwenda kamati kuu ya shirikisho unaenda bodi. Timu nyingi zinafanya kitu kama hii.
Umevuka kipengele.
Yes.
Na bodi kazi yetu ni sisi tutaita shirikisho tena tuwasikilize, ili wanaposema ili ni kama lilikuwa kwenye baraza la nidhamu walikuwa hawajalikamilisha. Nafikiri mpaka hapo kuna mambo ambayo hayatoenda vizuri. Kuna umuhimu wa shirikisho lisimame shirikisho kama shirikisho, lakini pia kuna umuhimu wa sheria, sera, kanuni zinazoendesha ligi ziwe wazi kwa wadau na watu wote wanaohusiana na mpira.
Okay, asante. Tuko hapo hapo.
Yes.
Unapokuja kuangalia kwenye shirikisho letu au tuseme pale kwenye nani kamanda pale upande ule wa nidhamu, jinsi barua zinavyotoka, kama ulivyosema usajili, kuna watu wanaweza wakasajili leo, wengine akaja kufanya usajili, bado unakuta barua zinakuwa zinatofautiana na timu zinapoteza pointi kutokana na hilo.
Okay.
Inaonyesha ndani ya shirikisho au ndani ya nidhamu kuna makundi makundi pale. Ndio maana unaweza ukakuta leo barua imeandikwa hivi, kisha kesho wao wengine wameandika hivi. Au nyinyi hao wamefanya hivi na nyinyi fanyeni vile. Hii haiwezi kapelekea, haujaliona mpaka dakika hii, kwa sababu kuna hayo yanazungumzwa mengi sana, yanazungumzwa sana kwenye mitandao. Ndio maana barua zinakuwa nyingi sana kutokana na
Mi niseme kwamba baraza la nidhamu, mi sitaki nikubali kuna makundi au hamna, isipokuwa kuna watu ambao wako nje ya ile kamati ambao wanataka waiendeshe kamati wanavyotaka. Alafu kwetu hatutopinga kabisa. Kuna GOAT wa mpira wetu, kuna wababe ameshuka, lakini bado jina lake litabaki kuwa kubwa. Haya majina yanaposikika kwenye masikio ya viongozi wengi ni kama kuna kutokujiamini fulani hivi. Ndio maana nimeanza na kusema lazima shirikisho lisimame kama shirikisho na lifanye mambo yake kwa uweledi lenyewe kama lenyewe. Tusiofu huyu na tumsapoti huyu. Hapana, tujaribu kuwa wazi,
kwa jinsi walivyotoa barua yao kuitaka nidhamu itozwe faini kwa kuchelewesha kuleta majibu, ipewe adhabu na shirikisho.
ipewe adhabu. Yes.
Kutokana na mkataba wao pale walizungumza maneno mengi sana. Yeah. Lile katika soka lipo, na kama lipo nidhamu au wadhamini wa ligi wangetembelea njia ipi ili na wenyewe waonekane, hata kama hawatakuja kutoa kauli nzito kama zile, kama vile ushauri, wangetembelea nini, njia ipi ambayo ingekuwa rahisi sana kwa kuwasilisha hoja zao pale.
Kwanza nianze na la kwanza ni kitu ambacho hakipo. Mdhamini kuhukumu department yoyote ndani ya shirikisho hana mamlaka hayo. Nyuma nimesema habari ya mikataba ambayo shirikisho wanafanya, kesho kesho kutwa italeta mushkeli tena na changamoto kama hizi.
Kama hiyo ambayo tunaiona
Yes. Ni kweli ile ofisi kuna madhaifu, tukiri kuna madhaifu ya ucheleweshwaji wa majibu na matokeo ya kesi wanazosikiliza, ucheleweshwaji wa matokeo, lakini wanafanya kazi vizuri, ila mdhamini huwezi ukatoa tamko. We una tamko la mwisho, nini wangekifanya? Wao wangerudi kule walikofanyia mikataba, sio kwenda public. Sio kwenda public. Wangerudi kule walikofanyia mikataba, wakae kama walivyofanya mikataba. Maana hata wao wametupa vipengele vitatu kwenye mikataba, hawajatuelewesha mkataba wao na shirikisho ukoje, na wao wasituingize kwenye chaka ambazo kesho kesho kutwa tutashindwa kulidadavua.
ukoje.
Wangerudi kwa wale waliofanya nao mikataba, wakae nao chini, jamani, kuna mkataba 1, 2, 3. Na kwa nini litokee baada ya sakata la Alliance na Regideso?
Huko nyuma? Ili tatizo la ucheleweshwaji wa majibu ya lalamiko sio leo, sio jana, ni muda mrefu. Kwa nini wasianze huko nyuma waje kulitokea leo?
Sasa waje kwenye
Wana faida gani kwenye mechi hii? Wao wana sababu zipi za kusema kwa leo? Then sio kusema tu, wametoka public. Walichokifanya ni kuona shirikisho kazi wanayoifanya hawajui, wao ndo wanajua kazi, kitu ambacho sio kweli. Ni kitu cha kukemea, ni kitu cha kupinga na ni kitu cha kuamakia. Yes.
Sawa. Okay, na letu la mwisho tu ilikuwa ni tamko
Tamko sijawa na tamko kwa leo.
kwa wanasoka.
Yes.
Yeah.
Niombe tu wanasoka wawe wavumilivu. Yanapita. Nafikiri yanapita. Sijui kwa nini kwenye ligi wakati huko nyuma kuna raundi kama 4 hivi zishafanyika, hata ligi pia ya watoto wadogo yao ya kwanza. Siamini kama ilikuwa na changamoto hizi, lakini changamoto zinapokuja zinakufanya uwe na akili ya ziada ya kufikiri kesho. Kwa hiyo niombe mashabiki na wadau wa soka katika eneo letu la Nyarugusu wawe wapole, wawe wavumilivu, maana hili la leo linaisha na halitojirudi tena. Asante.
Asante sana kiongozi. Lakini siku nilipopewa tamu pale ulisema masuala vurugu kwa wakati huu ambao mimi nimechukua kijiti hichi msahau kuhusiana na ligi kusimama. Lakini tumeliona hapa.
Okay.
Na hapa tena umekuja kuhakikisha mashabiki kwamba hili imepita na halitotokea tena.
Halitotokea.
Haya, sio tumeshukuru kwa kuwa wewe ndo ambaye una charge yote haya.
Asante.
Wewe ndo ambaye yote yapo kwenye mikono yako. Nafikiri bila shaka baada ya hapa umejifunza mengi sana na utakuwa na kikao kikubwa sana na makundi yote haya.
Sikutaka niliseme hilo, maana niko nafikiri nionane na wote kwa pamoja hivi, tujue na tufikiri kwa pamoja dawa ya hili ni nini. Kila ugonjwa lazima upate dawa.
Lazima.
Yes.
Yeah. Okay, mtazamaji wa Kasaco Media, Charles Msambia Elengelela bwana. Na tulikuwa tumemwalika waziri wa michezo ambaye yeye jukumu lote lipo kichwani kwake, halali kutokana na hili sakata. Kila siku barua, kila siku barua. Itaonekana hafanyi kazi, lakini anafanya kazi. Amekuja kuzungumza na amesema kwamba tamko hajaona mpaka dakika hii, lakini ipo siku atatoa tamko. La mashabiki msahau haya, yameipita na yatapita na yatarudi tena. Sina la ziada, ulikuwa na Charles Msambia Elengelela nikiwa na mwenyekiti. Jitambulishe tena kwa jina lile.
Serge Songolo.
Asante, sina la ziada. Alamsiki.
Asante.
Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.